Asante kwa muda wako, karibu sana kupitia hapa ambako mara zote tunakutana Voice Kitaa TV kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuzipata, lakini pia kuzifumbata kila kona ya Tanzania. Wengi ambao tumekuwa karibu zaidi tumekuwa na mwelekeo wa kuzipata hizi taarifa katika uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Najua umenimiss na niko hapa kwa ajili yako. Karibu sana, na najua unazo taarifa kuhusiana na Michael Sarpong, lakini nakujuza sasa kwa undani nini kinachoendelea ndani ya Yanga. Je, amebwaga maji Yanga ama amefukuzwa ama ameondoka ama mkataba wake umesitishwa? Unataka kujua hayo yote, karibu sana. Hakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale ambao wanapokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna medani za kimataifa. Mshambuliaji wa Yanga Mghana Michael Sarpong ameondoka nchini kimya kimya kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia, kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipokea, ikiwa ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kushutua, ikiwa ni mara baada ya Fiston Abdul Razak kuweza kusajiliwa na wananchi, kwa maana tayari ni wa kijani pamoja na njano. Licha ya kwamba kipindi hichi ni cha mapumziko na kocha Cedric Kaze anasema muda si mrefu ataanza maandalizi ya kuelekea kwenye mechi zitakazofuata mara baada ya michuano ya CHAN. Ameelekea, inaelezwa, kwenye familia yake nchini mara baada ya wachezaji wa timu hiyo kupewa likizo ya wiki moja, ikiwa ni siku chache walipotoa Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, ambako alikuwa ni sehemu ya mchezo huo licha ya kukosa nafasi za wazi. Baadhi ya chambuzi mbalimbali zikiwa zinaeleza kwamba ujio wa Fiston ambaye amesajiliwa kwa miezi 6 huenda ukawa ni mmoja kati ya ujio ambao unaweza ukamuondoa katika mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Mshambuliaji huyo ameondoka juzi usiku kuelekea kwao Ghana mara baada ya Yanga kufanikiwa kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa kuifunga Simba kwa penalti 4-3 katika mchezo wa fainali uliopigwa Jumatano iliyopita visiwani Zanzibar kunako uwanja wa Amani, ambako walifanikiwa kulitoa kombe hilo, ikiwa ni rekodi walioiweka baada ya miaka mitatu kushindwa kufanya hivyo. Hii ilikuwa ni furaha isiyo kifani na kurejea Dar es Salaam kwa shangwe, nderemo na mashabiki mamia waliojitokeza katika mitaa hiyo kuweza kuwalaki, kuwapokea na kuwapongeza kwa kile walichokifanya. Kwa mujibu wa taarifa ambazo pia Voice Kitaa TV tunazo tumezipata, ni kuwa mshambuliaji huyo ameondoka nchini kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia pamoja na mambo yake mengine kabla ya kurejea tena nchini kuendelea na maandalizi pia ya ligi kuu na michuano mingine mbalimbali ambayo itaendelea. Hizo ni taarifa ambazo tumezipata sie, lakini kuhusiana na taarifa ambazo ni za wazi ni kwamba huenda ikawa ni nyakati ngumu kwake kujitafakari kuhusiana na nafasi ambazo amekuwa akizikosa, hasa kipindi hichi ambacho unakuta Yanga wanahitaji matokeo zaidi, naye ndiye ambaye amepata nafasi hizo, na hili huenda likawa na nyakati ngumu kwake kumrejesha hapa nchini Tanzania, hasa katika mipango ya Cedric Kaze mara baada ya kumpata Fiston kutokea Burundi ambaye ni raia kutoka nchi hiyo hiyo anayotoka kocha huyo, na akampa nafasi, na endapo kama ataperform huenda ikawa na wakati mgumu kwake kuendelea kupata nafasi mbele ya kikosi hicho. Sarpong hayupo, ameondoka juzi usiku kuelekea kwao kushughulikia mambo ya kifamilia, kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu hakuweza kwenda tangu kuanza kwa ligi. Wala hizi zinazo sio sababu, kwa sababu ya zile ambazo tunafahamu baadhi ya mambo yanayoendelea kwa sasa hivi. Ni mchezaji ambaye amekuwa hana wakati mzuri sana katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, na ndio maana hata ameweza kusajiliwa Fiston kuja kutibu tatizo hilo ambalo limeonekana kwa siku za hivi karibuni. Watu wengi ambao wamekuwa wakifunga magoli ama wenye magoli mengi ni watu wanaocheza kwa nafasi tofauti tofauti. Ukimwangalia Lamine Moro, Deus Kaseke ambao sio majukumu yao pase, kwa maana ya mwenye majukumu yake ni striker ambaye anasimama pale mbele, kama ambavyo wapo akina Meddie Kagere, wapo akina Chris Mugalu Mushimba, wapo akina Miraji Athumani Madenge, akina John Raphael Bocco. Yeye ameshindwa kutimiza hayo kwa nyakati zote hizo. Yeye aliondoka baada ya ushindi dhidi ya Simba, ndio maana hayupo katika wachezaji ambao wamerejea kutoka Zanzibar, na sio yeye, hata Ninja, Makapu na Adium wote wamebaki Zanzibar, ambao huko ndiko nyumbani kwao kwa mapumziko mara baada ya kupewa nyakati hizo za mapumziko. Lakini wachezaji ambao wamerejea nadhani uliwaona kwenye msafara, ikiwemo kina Saido Ntibazonkiza ambao alikuwa ni muhimili wa Yanga kwa siku za hivi karibuni. Tangu kuja kwake amehusika kwenye mabao takriban 7, akifunga mabao kadhaa, lakini pia akiasisti mabao kadhaa, ambayo hii inamtengenezea kuendelea kupata nafasi mbele ya kocha Cedric Kaze Lona. Itakumbukwa kwamba nilishawahi kuzungumza na kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze azungumzie issue hiyo, ambako alikiri kusema kuwa ni kweli Sarpong hayupo, aliondoka juzi kwenda kwao kwa ajili ya kwenda kwenye mambo yake ya kifamilia, na sababu nimeitoa likizo ya wiki moja Kwa wachezaji kupumzika kabla ya kurejea kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya kuendelea kwa ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania. Nazungumzia VPL ambayo Yanga pia imeweka dhamira ya kulihitaji na kulitaka kombe hili la VPL, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaongeza hari pamoja na mwamko kwa timu kwa kutengeneza ile nasema ni team mentality, kwa maana ya nyakati ambazo Yanga wanataka sasa hivi timu yao imekuwa na spirit ya hatari sana hata kwenye kucheza, kitu ambacho kinasababisha pia hata kama ukisema kitu na jaribu kuamini kile ambacho anakizungumza. Lakini baadhi ya chambuzi mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipitia kuhusiana na Michael Sarpong, huenda ikawa ni wakati mgumu kwake kama Fiston, mshambuliaji ambaye ni raia wa Burundi, Fiston Abdul Razak, huenda akifanya vizuri, huenda hii ikawa ni replacement ama ni nyakati nzuri kwa upande wake kuweza kufanya vizuri, katengeneza combination yake kwa maana ya Tuisila Kisinda, Saido Ntibazonkiza, Fiston Abdul Razak. Hii ni combination ambayo unaweza ukajiuliza maswali mengi, tutahitaje wataweza kukabika kwenye VPL mbele yao acheze Yakub Sogne au Michael Sarpong, ama yeye mwenyewe asimame pale mbele kwa sababu ya yeye ni striker. Ni nyakati ambazo kila mtu anatafakari na kuona ni kwa namna gani Yanga inakwenda kuwa ya moto katika eneo lao la ushambuliaji. Wakati huo akiwa amesajili wachezaji watatu pekee ambaye ni Saido Ntibazonkiza mshambuliaji, Fiston Abdul Razak ambaye ni mshambuliaji, lakini pia Dickson Job ambaye ni beki. Unadhani usajili bora kati ya hizi ni sajili gani? Watu wanazungumzia ni Fiston ambaye bado hajaanza kudeliver kile ambacho wengi wanakitarajia, lakini mpaka hivi sasa nadhani Saido Ntibazonkiza inawezekana ni usajili ambao umeshakwisha kuwalipa Yanga mpaka hivi sasa kwa nyakati hizi ambazo tunazishuhudia kwa kiasi kikubwa moja kwa moja. Na unaweza ukajiuliza kwenye idadi ya wachezaji wapatao 9 ni nani anastahili kuanza kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga? Kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Fiston Abdul Razak, kuna Yakub Sogne, kuna Michael Sarpong, kuna Deus Kaseke, kuna Waziri Junior, kuna Ditram Nchimbi, kuna Tuisila Kisinda, lakini pia yuko Farid Musa. Kama ungekuwa ndo Kaze, ungeweza kuanza na nani? Yupi aanze bench? Nipangie safu yako ambayo pia unaamini wapinzani itawapa wakati mgumu, hasa kipindi hichi ambacho Yanga iko kwenye wakati mzuri kweli kweli. Hata ukizungumza kwa sababu hawa ni ndo unbeaten, hawa ndo wanaongoza ligi kwa maana vinara, hawa ndo wababe wa mapinduzi mpaka hivi sasa, ndo timu pekee mpaka mwaka 2021 ambayo tayari wamefanikiwa kulitoa kombe. Kombe lao la mapinduzi lilikuwa ni kombe lao la kwanza mara baada ya miaka mitatu. Kocha Cedric Kaze yuko kwenye wakati mzuri na kikosi chake ambacho hakina majeraha wengi sana, ukiachana na Mwangola, namzungumzia Carlinhos ambaye kwa kiasi kikubwa anapata majeraha kipindi ambacho timu yake iko katika timu nzuri kweli kweli. Sasa nafasi ambayo anaicheza Carlinhos ndo nafasi ambayo huwa anaicheza Saido Ntibazonkiza katika role hiyo. Sasa unadhani kama angelikuwepo ama angekuwepo Carlinhos kwa kiwango cha Saido, unadhani ingeliwezekana kweli kupata nafasi kwa maana ya kiwango ambacho amekionyesha Saido na kile kiwango ambacho alishakionyesha Carlinhos? Ni nyakati ambazo unaweza ukajiuliza mengi sana kwamba ni kipi ambacho kingeweza kutokea kwa maana ya kama angelikuwepo ama angekuwepo, ni kitu gani ambacho kingeweza kutengenezeka? Je, angekuwa na nafasi hiyo? Wananchi wamekuwa na mwamko sana, tukiangalia namna ambavyo walikwenda kulipokea kombe lao, utaamini ama utakubaliana na mimi kwamba Yanga iko katika kiwango bora bora kabisa. Ni nyakati nzuri sana za kuniachia maoni yako hapa kwa hichi ambacho umekisikia, na unaweza pia ukanieleza kwa kiasi kikubwa ni kipi unachokishuhudia kwa Yanga ambayo sasa hivi inajengeka vizuri sana na imeshajengeka kwa kiwango cha hali ya juu. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Voice Kitaa TV. Kisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambie shukrani sana.